Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Director Mo katika wasaa huu hapa mpya wa kuanza kujifunza lugha ya Kifaransa. Wasaa huu unaitwa Ongea Kifaransa na Director Mo. Tutaanza na somo la kwanza, na nimependa kuanzisha kipindi hiki kwa sababu lugha za kigeni zimekuwa changamoto sana katika nchi yetu ya Tanzania, ukizingatia nchi yetu ni nchi ambayo inazungumza sana Kiingereza, lakini lugha nyingine mfano Kifaransa, Kijerumani ni changamoto, na ukizingatia kwamba nchi yetu ni nchi ambayo inatembelewa na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za kigeni kwa sababu ya vivutio vya utalii ambavyo viko nchini kwetu. Nimependa sasa nichukue fursa hii kuweza kukufundisha wewe hapo unayenifuatilia, nikufundishe japo kuzungumza lugha ya Kifaransa, japo sintakufundisha kuandika, lakini nitakufundisha tu ili uweze kujielezea kwa lugha ya Kifaransa. Somo hili litakuwa ni somo la kwanza la kipindi hiki tunachokiita Ongea Kifaransa na Director Mo. Katika kipindi hiki cha kwanza au katika somo hili la kwanza tutajifunza salamu. Salamu ni kitu cha kwanza ambacho watu hupenda kujifundisha katika lugha. Mfano, kwa lugha ya Kiingereza tuna salamu ya good morning ambayo ni salamu ya asubuhi, lakini pia huwa inapatikana salamu ya good afternoon ambayo ni salamu ya mchana, lakini inakuja salamu ya good evening ambayo ni salamu ya jioni. Na kwa Kifaransa iko hivyo hivyo. Salamu ya asubuhi inakuwa ni bonjour na salamu ya mchana inakuwa ni bon après-midi. Alafu salamu ya jioni au usiku inakuwa ni bonsoir. Sasa tutakwenda kujifunza kwa taratibu ili uweze kuelewa vizuri somo hili. Asubuhi unapokutana na mtu yoyote unatakiwa kumsalimia bonjour, habari za asubuhi. Bonjour, habari za asubuhi. Napenda ninapotamka na wewe pia utamke. Unapokuwa unatamka inakuwa ni rahisi sana mdomo wako au ulimi wako kuweza kuzoea matamshi ya lugha ya Kifaransa. Bonjour maana yake habari za asubuhi. Utanijibu bonjour. Ninapokusalimia bonjour, unajibu bonjour. Hiyo ni salamu ya asubuhi. Salamu ya mchana unasema ni bon après-midi. Bon après-midi, habari za mchana. Bon après-midi, habari za mchana. Na wakati huo salamu za jioni au salamu za usiku ni bonsoir. Bonsoir, habari za jioni. Bonsoir, habari za usiku. Soir, neno soir ni usiku. Kwa hiyo unapomsalimia mtu usiku unasema bonsoir. Na neno mchana kwa Kifaransa ni après-midi. Mchana kwa Kifaransa ni après-midi. Kwa hiyo unapomsalimia mtu mchana unamsalimia bon après-midi. Na unapomsalimia mtu ile asubuhi, asubuhi tunasema ni jour, panapokucha unasema ni jour. Kwa hiyo unapomsalimia mtu asubuhi unasema bonjour. Naposema bonjour na wewe unajibu bonjour. Ndivyo salamu za Kifaransa zinavyokwenda. Unapomsalimia mtu bonjour, atakujibu pia bonjour, habari za asubuhi. Bonjour. Bon après-midi, bon après-midi ndo jibu lake pia. Bonsoir, jibu lake linakuja bonsoir, habari za usiku. Sasa salamu hii hapa ya asubuhi ambayo ni bonjour. Hii bonjour mara nyingi hutumika hata unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, hata kama ukikutana naye mchana, kama ni mara ya kwanza unapokutana naye kwa siku hiyo, unaweza pia ukamsalimia bonjour. Haijalishi kwamba ni asubuhi au kama ni mchana, unaweza tu ukamsalimia bonjour kama ni mtu ambaye haujakutana naye. Lakini kama umekutana naye asubuhi unamsalimia bonjour. Ukikutana naye tena mchana ni lazima umsalimie bon après-midi kwa sababu asubuhi mlishaonana. Kwa hiyo unamsalimia habari za mchana, bon après-midi. Ukikutana naye tena usiku au jioni unamsalimia bonsoir. Lakini kama haujakutana naye kutwa nzima unaweza tu ukamsalimia bonjour, inakubalika. Basi kipengele cha salamu ni kirefu. Sasa nikisema kwamba nikufundishe kila kitu katika kipindi hiki cha kwanza hautoweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo nitakuwa ninakufundisha kidogo kidogo ili uweze kuelewa vizuri. Nafikiri kwa leo tuishie hapa katika kipengele hiki cha kuzijua hizi salamu tatu ambazo ni salamu ya asubuhi tunaposema bonjour, habari za asubuhi. Lakini pia salamu ya mchana ambayo tunasema bon après-midi, Habari za mchana. Na pia salamu za usiku tunasema bonsoir, habari za jioni au habari za usiku. Lakini nimesema pia kwamba hii salamu ambayo ni ya asubuhi ambayo tunasema bonjour, unaweza ukamsalimia mtu yoyote kama hamjakutana naye, hata mchana ukamsalimia bonjour, inakubalika kwa sababu mlikuwa hamjakutana muda wowote katika siku hiyo nzima, hiyo inakubalika. Au labda kama ni mtu ambaye hamjawahi kukutana, hamjawahi kuonana, ukikutana naye hata wakati wa mchana au jioni ukamsalimia bonjour, inakubalika pia. Basi naomba kwa leo tuishie hapa, lakini usikose pia kufuatilia kipindi kingine ambapo tutaendelea na mwendelezo huu hapa wa salamu ili uweze kuelewa vizuri. Kipengele cha salamu ni kirefu kidogo na kitatufanya tufanye kama vipindi vitatu vinne hivi kwa ajili ya kipengele hiki tu cha salamu, na naomba na wewe ufuatilie kwa makini. Lakini pia nakuomba pale ninapokuwa ninazungumza neno la Kifaransa, jitahidi na wewe ulizungumze ili ulimi wako ulainike na uzoee kutamka maneno haya hapa ya Kifaransa. Basi tuishie hapa kwa leo, nikuage niseme au revoir. Najua utaanza kuniuliza au revoir nayo ni nini. Nitakuja kukwambia tu. Kipengele cha salamu bado kinaendelea. Bye bye.